Halo, mambo vipi mtazamaji na msikilizaji wa Diaspora TV? Uko na mimi Zash leo. Tuko na wafanyabiashara hapa. Kuna mmoja amepata bahati ya kwenda kwenye kongamano kubwa la biashara nchini Canada. Tuko na Motown Store na tuko na DJ hapa.
Yeah, sure.
Unatambua kama DJ nani?
Mimi nafahamika kama DJ Baba D, mtafsiri wa movie za Kihindi kwa lugha ya Kiswahili Tanzania.
DJ Baba D. Na tuko na Motown Store. Motown, habari yako?
Namshukuru Mungu, I'm good. Niko poa.
Biashara inasemaje?
Biashara inakwenda, changamoto tuko nazo, ila all in all biashara inaenda, tunamshukuru Mungu.
Jambo la heri sasa. DJ Baba D, ulivyopata fursa ya kuambiwa kwamba unaenda kushiriki katika kongamano kubwa nchini Canada, hiyo ulipokeaje hiyo taarifa?
Naam. Cha kwanza nijisikia vizuri, nijisikia raha kwa sababu itakuwa ni mara yangu ya kwanza mimi kusafiri kuelekea wanasema kusafiri kuelekea Singapore, lakini hiyo ni Canada. Kwamba mimi najisikia faraja kuweza kupata mwaliko mimi kama DJ, lakini pia ni moja katika watu ambao wanaendelea kuhamasisha wafanya biashara ambao wanafanya biashara ndani na nje, nikiwa na maana Afrika.
Na je, ili kongamano lina faida gani kwa Watanzania?
Lina faida kubwa kwa sababu kwanza linawafanya wanakuwa kitu kimoja, yani linawakutanisha wanakuwa sehemu moja na kuweza kujitambua kwamba nini wanachokifanya. Kwa sababu kwanza ukiachana kongamano, kwanza tunaenda kuunga mkono jitihada za rais wetu Mama Samia kuweza kuwaweka sehemu moja wafanyabiashara wa ndani na nje, nikiwa na maana kama vile Tanzania, yani Afrika kiujumla, lakini Canada, Marekani pamoja na Dubai. Hao wote wanakwenda kuwa sehemu moja, kwa tunakwenda kukutana Canada.
Na kwa unavyodhania kwamba kwa hili kongamano, je, uchumi wa nchi utakuwa, yani biashara zitazidi kukua?
Kwa mimi binafsi naona kama biashara zitaendelea kukua kwa sababu kwa kuendelea kutanua mianya na kutanua njia za biashara, yani kiujumla kama biashara zinaweza zikakua na hata kipato pia kinaweza kikaongezeka. Ndio maana harakati ambazo pia kuna mtu ambaye mimi kanipatia mwaliko, Bwana Eli, yeye pamoja na barozi, au unaweza nikasema kwamba let's say kwamba ni barozi wa mtu ambaye anashiriki na masuala ya utalii ambao wanaungana kwa pamoja, wao ndio wanaliandaa ile kongamano. Kwa mimi nahisi kabisa kama uchumi utakuwa ni mkubwa na kipato kitaongezeka na biashara wigo utaendelea kuwa mkubwa zaidi.
Neno lako la mwisho kwa wafanyabiashara wote.
Mimi neno langu la mwisho kwa wafanyabiashara, waendelee kujiorganize, waendelee kuwa na umoja, waendelee kushikamana. Njia sasa hivi ziko na mama ameendelea kurahisisha na kila kitu kinaendelea kwenda vizuri zaidi. Kwa waendelee kushikamana. Mambo mazuri mengi yanakuja kwa kupitia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Motown, kwa upande wako hiyo fursa je, na ukaja ukaipata baadaye, maana labda mwaka huu haukuweza kufanikiwa, labda mwakani ukaweza kupata fursa hiyo, itakuwaje? Yani maana nataka kujua experience yako jinsi utakavyopokea kwamba Motown bwana, unatakiwa ukashiriki kwenye kongamano la biashara nchi fulani. As you know, wewe ni mtu mkubwa, tunajua maduka yako hapa yapo, unavalisha watu wengi, kwa hiyo naomba uniambie hicho kitu.
Binafsi nafikiri itakuwa ni kama zawadi kutoka kwa Mungu. Ni kitu ambacho wafanyabiashara huwa mara nyingi tunaishi katika misingi ya kuwa na ndoto hizo. Kwa all in all ikijatokea, naamini kwangu itakuwa ni kitu special kwenye maisha yangu ambacho sikuwahi kuwaza kufikia hatua hiyo, alafu hafla tu imetokea. Binafsi nitamshukuru Mungu na nitaamini kupitia hichi ninachokifanya ni moja ya ukuaji, watu wameniona nini nafanya. Kwa hiyo nimekuwa navalisha watu wengi tofauti tofauti. Kwa hiyo kupitia hichi ambacho kitakachokuja kutokea, kwa maana kikinikuta, kwangu itakuwa ni kama zawadi kutoka kwa Mungu na ni ndoto ya kila mfanyabiashara. Kwangu mimi imekuwa ni ndoto ya muda mrefu. Kwa hiyo ikijatokea, taamini katika ndoto ambazo nilikuwa naota, hii ni miongoni mwa ndoto ambayo mojawapo imeanza kutimia. Kwa binafsi mimi nitafurahishwa na kile ambacho kitakachokuwa kimetokea upande wangu. Ni ndoto ambayo tunaishi nayo kwa kuiota kila mara. Kitokea kwangu mimi nitamshukuru Mungu na kitakuwa ni kitu kikubwa sana kwangu mimi.
Naam, na mpaka sasa hivi una branch ngapi za maduka yako ya Motown?
Kwa sasa na branch mbili, kwa maana Tone kwa Azizi Ali, mtaa wa Kakabuma, branch nyingine iko Keko Magombasi, kushafika Keko Furniture, road la kwenda Keko Mwanga hadi maarufu kama Keko Magombasi. Bango kubwa pia linajieleza Motown Store namba 1. Hiyo ni ya pili. Nafikiri tuna project ya kuwa nazo zaidi ya hizi ambazo tuko nazo leo.
Plani yoyote ya kufungua branch nyingine nje ya Dar es Salaam mikoani?
Mikoani naona mkoa wa kwanza nauona Kigoma, wa pili naiona Tanga pia. Nafikiri hizo ndio plani ambazo niko nazo. Kwa Dar es Salaam tumeshakuwa na branch mbili, ila naona kufika mwezi wa 6 wa 7 inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaongeza branch mbili, kwa maana Kigamboni tutakuwa na moja, Maeneo ya Mbagala. Wakazi wa Mbagala wamekuwa wakilalamika sana kwa tunajaribu tu kufanya kwa upande mmoja, wai wao wanataka bidhaa kutoka kwetu, Motown anashindwa kufikisha bidhaa kwa wakazi wa Mbagala. Kwa nafikiri na waahidi mpaka kufika mwezi wa 7 inshallah, Mwenyezi Mungu akitutia nguvu, naona anaenda kufanya kitu kikubwa sana Mbagala.
Inshallah. Je, una plani au ulikuwa tayari project na msanii yote ushawahi kumvalisha labda anavalishwa kwamba yani ndo duka lake, yani kwamba mimi siwezi kufanya, yani nguo zangu zote ni kwa Motown?
Yeah, of course wasanii wapo japo sio wengi sana kutokana kozi, najua ndo tumeanza na mwitikio umekuwa ni mkubwa kutoka kwao. Nafikiri msanii ambaye kawa special kuvalishwa na Motown Store, Masharafu pia amekuwa ni miongoni mwa wanaovalishwa na Mo Store pamoja na Mose Iyobo. Next time nafikiri walipita, haikuchukua hata wiki mbili, tumetoka kuwavalisha, na kwangu mimi nitia nguvu kwamba tunaweza sasa. Unajua, ukimzungumzia Mose Iyobo, Masharafu na hatua ambayo sisi tunafanya biashara kwa maana kwa Azizi Ali ni kipande kutoka huko alipotoka mpaka kuwa hapa, kidogo ilitutia nguvu na kaona sisi tunaweza kufanya hichi ambacho leo tunakifanya. Kwetu sisi ilikuwa ni furaha.
Jambo zuri sana. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, tulikuwa hapa leo kipande cha kwa Azizi Ali katika duka la Motown. Kuna pamba kali na bei ni rahisi na nafuu. Watu tunawaka, tunapendeza kama hivi mnavyotuona. Usisite kuja, namba za mawasiliano zipo. Mitandao ya kijamii wanakupata kama nani?
Motown Store
Motown Store,
Instagram.
Instagram.
Yeah, Motown Store Instagram.
Okay, Instagram ni mo_town_store. Mpaka wakati mwingine, bye bye.